Tuko na watu kanisani ambao mme hajielewi, mke hajielewi, afu wamekaa pamoja. Sasa unashangaa ndani ni vurugu. Kuna mmoja alinifuata. Mwanamke alikuja anataka counseling. Akaniambia, baba, huyu mwanaume amenishinda. Baba, mwanaume ni mzinzi mbwa. Naomba aje kwenye, anasema aje kwenye deliverance. Sasa sawa, mlete. Alipokuja sikuanza na maombi. Nikamwambia mimi nakupa session kwanza. Hebu tukae tuongee. Niambie historia ya maisha yako. Akaniambia mama yangu ni mke mdogo. Baba alioa, baba alimpa mimba mama, alafu akamchukua tukaja kuishi kwenye nyumba kubwa na mke mkubwa. So maana napata akili kuna mama hawa wawili. Alafu baba amezaa tena pembeni huko kila mahali. Ba mdogo kazaa ovyo, kaka zake wakubwa wanawake wawili wawili. Sasa yeye, sasa pastor, mimi sio mzinzi ila najikuta. Hiyo kujikuta manake ni msukumo wa kitabia kulingana na makuzi na malezi aliyopitia. Sasa wewe unaanza kumwombea, unachukua hadi shati unaivaa kwenye maombi, rako tanamaya elaya. Pepo anapata nguvu kwenye mlango. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake ni kwamba hana nguvu bila nafasi. Na nafasi kubwa kwetu ni trauma ndio anazotumia. Trauma. Familia nyingi ambazo baba hakuzaa nje, mama hakuzaa nje, asilimia kubwa watoto kama pia baba wakubwa, baba wadogo, yale mazingira ya ukoo hayana hizi tabia, hawafanyi kwa sababu hawana hiyo picha. Lakini familia ambazo baba aliwazaa wanne watano, hii ni changamoto tayari. Ndio maana kuna watu hapa, wewe kaa mbali na wadada, acha kuchekacheka nao. Wewe tayari ni janga, yani ni bomu linalongojea tu tiko lilipuke. Wewe ni mtoto wa 13 kati ya watoto 13 na wamama 7 kwa baba mmoja. Brother, trauma. Naongea na watu mahali. Sasa unapokuja kwa Kristo, yuko tayari kufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, yote yanakuwa mapya, lakini lazima ujue shida yako ni nini. Ndio maana Elisha anamwambia yule mmoja wapo wana wa manabii, kiliangukia wapi? Yesu anawachukua vipofu, anawaambia wataka nikufanyie nini? Sasa wewe unaomba nini? Yaani ukienda mbele za Mungu shida yako ni nini? Kuna watu mna hasira mpaka mnang'ata huko huko. Yaani ukitibuka unashika unasikia kumepoa. Lakini wewe tukiangalia pia ulikuwa unang'atwa na mama yako au bibi. Kuna watu wana changamoto ya uaminifu, lakini ni asili mahali ametokea, sio hata maroho, makuzi. Bwana Yesu. Utakuwa mtu ambaye unaimba, ni mwimbaji, kipawa kipo, tabia mbaya. Ukishika maiki kuomba, hey, moto unashuka. Ukitua maiki haufai kuwa karibu, kwa sababu trauma hazifunikwi na maombi, zinahitaji therapy. Unahitaji kukaa na mtu umwamini na umwambie niliwahi kulawitiwa nikiwa mtoto na inaniuma mpaka leo. Unahitaji kwenda kwa mtu mwamini na umwambie nimebakwa nikiwa mtoto, nimefanya sijikubali. Ndio kila mwanaume akinigusa nachukia kwa sababu nina uchungu na sijawahi kuongea. Una trauma. Am I talking to somebody? Sasa kanisa linahubiri nini? Namna ya kutengeneza upako wa kudumu. Sasa kuna watu wana upako wa kudumu lakini tabia. Kijana mmoja alikuja kutoka nchi fulani, akaja kanisani kwetu miaka fulani mbali sana, nilipokuwa nachungwa na mimi. Jamaa anaimba, pastor anapiga kinanda, alifundisha praise, ni mzuri, lakini ndani ya wiki kashapita na wadada 7, wiki moja 7.
Unawaza anatongoza na Bluetooth au kwamba akikaa Bluetooth device has connected successful. Ngoja hivi wiki moja wadada 7 unapitaje nao? Yaani mpaka uwatongoze wakubali mwende mkavue mfanye. Yaani mnafanyaje? Ni kila siku unakula kichwa au sijui. Lakini kuja kuchunguza huyu kijana, bibi yake alikuwa mshirikina. Na bibi akaanza kumfanyisha mapenzi akiwa mdogo. So akaanza kulala na bibi yake mzaa mama akiwa nyumbani kwao. And nobody knew it. Sasa yeye swala la ngono lilikuwa ni kamchezo, kwa sababu bibi amemfanyisha. Na yupo kanisani, upako anao, huduma anayo, lakini ndani kuna trauma. Yeye ukiimba ukifanya tu hivi, anawaza anakupataje? Apige. Mnaporuka ruka ruka ruka, anaangalia tu misambo na roho. Akili inaama. Hao ndio aina ya watu tunadili nao kama kanisa. Utamtenga, utamfukuza, anafanya. Anatubu kwa machozi, anafanya kesho. Unaombea atapika, fanya ha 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 mpaka anatapika. Anatapika ugali, sio trauma. Naongea na watu mahali. Naongea na watu mahali.